Sawa, nimekaa na Dragon, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri, kufahamu mengi kutoka kwake akiwa na wimbo wake mpya unafahamika kama Zuchu. Tutafahamu kiundani zaidi kwa nini Zuchu, nini ambacho kilimuinspire pia kuimba kuhusiana na jina hili ambalo limekuwa pia likitajwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Miaka miwili iliyopita ulikuwa na kazi zako fulani hivi uliwahi kufanya fanya, lakini naona YouTube kidogo uliweka hazikwenda vile ambavyo ulitarajia. Nini kilikuwa kinakwamisha? Kwa sababu una kazi tayari kabla ya hii Zuchu ambayo umeitoa siku za hivi karibuni.
Yeah, of course. Zipo kazi nyingi ambazo niliwahi kuzifanya before, na nadhani kitu ambacho kilikuwa kinafanya labda zisifanye vizuri ni ile kutambua tu kwamba mziki kwa sasa unataka nini.
Mm. Mm.
Unajua unaweza ukawa una kipaji, unaimba vizuri, lakini bila kujua kwamba mziki ili uweze kufikia watu walengwa, hasa wale ambao unawatengenezea huduma ile iweze kuwafikia. Je, wapi ukanyage, kipi cha kufanya ili iweze kufika na kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa sasa viko vitu ambavyo tume advance as Dragon.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho kimefanya kuna utofauti kati ya kazi za nyuma na sasa.
Okay. Ungependa pia ziendelee kutambuliwa kama kazi zako kutokana na kutokufanya vizuri huku?
Ya, ni vizuri kwa sababu mtu anapokuwa anatembelea hata kwenye account yangu ile, sijaacha kazi hata, sijatoa kazi hata moja, hata ambazo nilianza kitambo sana.
Yeah. Mm.
Ile inanitengenezea mimi hapa au inawaaminisha mashabiki zangu kwamba jamaa from the scratch alianzia huku mpaka sasa hapa mahali amefika. Ina maana ni kitu kizuri, yani inanitengenezea mimi ile bar ya kuonyesha kwamba huyu mwana alianzia hapa, akaja hapa, akaja hapa, mpaka sasa yuko hapa. Na nategemea kufika mbali zaidi na sitofuta kazi hata moja.
Okay.
Yeah.
Kwenye moja kati ya kazi zako za kwanza kabisa alionekana Amber Lulu.
Yeah, sure.
Sijajua malengo yalikuwa ni nini hasa, ila yalitimia baada ya kumtumia Amber Lulu kama moja kati ya madada ambao wametokea kwenye video.
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa siwezi kusema labda kufanya vizuri kwa sababu ni moja ya kazi ambayo ilinisababishia nikapata mafanikio baadhi kwa kadha wa kadha kwenye music.
Mm.
Yani kunitoa kule level ambako nilikuwa, maana nilikuwa low level sana. Kwa hiyo ile pia ilinipa impact sana kwa watu, nikalink na watu na kadhalika. Kwa hiyo ikanisogeza, japo haikunifikisha pale mahali malengo ambapo yalikuwa nimeyaplan.
Okay. Sawa, yanasemeka pia mafanikio yalikuwa ni yapi, labda ulifika sehemu fulani, ulikutana na kina nani?
Kwanza kabisa ilinitoa mkoani kwa sababu before sijaja kufanya game yangu ya music Dar es Salaam nilikuwa Arusha kaskazini, yeah.
Mm. Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa kazi ile pale kuna baadhi ya wadau ambao waliona dogo sasa stahili kukaa mkoani kwa sababu kipaji ambacho anacho sio cha kukaa tena mkoani, aje mjini Dar es Salaam ambako ndo penye soko hasa la music. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ilinitoa mkoani ile kazi. Kwa hiyo I appreciate it.
Okay.
Yeah.
Kazi na Jinako pia ilikuja ikafuata mwaka mwingine mara baada ya kuwa na mwaka ambao ngoma zako hazikufanya vizuri.
Yeah.
Ni kwa sababu Jinako anatoka Arusha basi ilikuwa rahisi kumpata, au nini ambacho ulikiangalia zaidi mpaka kumshirikisha Jinako kwenye kazi nyingine ambayo ilionekana kidogo kufanya vizuri?
Jinako ilikuwa ni msanii ambaye back the time nilikuwa namfikiria na nilikuwa namwangalia na nilikuwa na wish hata siku moja ningeweza kukutana naye.
Mm.
Kwa bahati nzuri nilikutana naye studio kwa Estokizi siku moja, nilikuwa katika harakati zangu za movement na nini.
Mm.
Nikabahatika kukutana naye, nikajaribu kumuelezea hisia zangu kwamba bwana kaka mkubwa, mimi nakubali sana kazi zako na nakubali kitu ambacho unakifanya.
Mm. Okay.
So niliwish siku moja kama sio tu kukuona basi hata kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa sababu nilimuonyesha na appreciate kitu anachokifanya na naye alikubali kipaji ambacho ninacho, akaona tunaweza tukafanya jambo.
Mm.
Kwa hiyo alini bless tu as a brother.
Okay.
Yeah.
Hukulipia chochote?
Hapana, hiyo hatuwezi tukaweza tukaweka wazi zaidi kwa sababu ilikuwa iko nje ya makubaliano.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya pale kidogo nyimbo zako zikaendelea kufanya vizuri, ukatoa nyimbo ambayo unazungumzia ushabiki kidogo wa Simba. Uko kwenye mpira pia unaishabikia Simba?
Yeah. Yeah, mi mshabiki namba moja wa Simba kindakindaki.
Okay. Tunaonaga hizi nyimbo zinaleta labda impact hivi kwenye sherehe zao wanacheza na nini. Ya kwako ilifika wapi pia?
Yeah.
Nyimbo ya Simba ilifanya vizuri.
Mm.
Katika nyimbo ambazo moja ya kazi ambazo nimezifanya za music, nyimbo ya Simba ni moja ya kazi ambayo iliniongezea pia mashabiki, iliniongezea watu na linki na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo ile kazi siwezi kusema labda ni kazi ambayo ya kawaida tu, no.
Mm.
Ni kazi ambayo ilinifanyia makubwa hata nashindwa kuweza kuieleza.
Okay.
Kwa sababu hata tu kuonana pia na Manara ilikuwa ni ndoto pia.
Ulikutana na Manara?
Ya, ile kazi nilifanya nikakutana na Manara, nikakutana na wadau wakubwa tu ambao wanafanya harakati katika masuala mazima ya michezo.
Okay, zilizungumza biashara au walisifia tumefanya kitu kizuri kaishia hiyo?
Alipenda na tulipanga mengi, nadhani bila shaka yataweza kuwepo hadharani tu soon.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Zuchu ni ngoma yako ambayo ina siku 6 tangu itoke.
Yep.
Na ndio imesababisha pia mimi na wewe tuweze kukutana hapa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Okay. Kwa nini Zuchu? Kwa nini hili jina? Kwa nini Zuhura? Kuna siri gani kwenye wimbo wako wa Zuchu?
Zuchu ni jina la wimbo
Mm. Mm.
ambalo nilikuwa namlenga msichana ambaye ni ex wangu kwa sasa. Tuliweza kupishana na nini, kwa kila mtu akajaribu kufuata hamsini zake. But by the way, nikaamua kuandika nyimbo mimi kama msanii. Nikafikiria ni namna gani yeye anaweza akaipata message yangu, kwa sababu simu namba sina, na hata nikijaribu kumpigia kwa simu nyingine, nijaribu kumuelezea tu hisia zangu dhidi yake, akishajua ni mimi tu yeye anakata.
Mm.
Kwa hiyo nikajaribu kuwaza, je, mimi kama msanii naweza nikafikishaje ujumbe kwake? Nikaona nyimbo ni kitu kizuri sana, inaweza ikawa ni barua ambayo inaweza ikamfikia na akaweza kusikia hisia zangu. Na kutumia jina la Zuchu kwa sababu yeye mwenyewe pia anaitwa Zuhura, ila Zuhura Chua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukijaribu kukati yale majina unapata Zuchu. Yeah.
Kwa hiyo uliamua kufupisha tu.
Yeah, Zuchu.
So Zuchu huyu ambaye pia mimi nilimfikiria wa WCB Wasafi.
Na wengi walizani hivyo, lakini ukweli ni kwamba Zuhura Chua ndo nayemzungumzia.
Okay, kwa nini isingebakia Zuhura tu? Kwa nini tukatumia Zuchu ambayo pia inaonekana kuleta ukakasi kidogo? Watu wameanza kumwaza Zuchu mwingine bana. Wakahisi labda ulishakuwa kwenye mahusiano na Zuchu wa WCB.
Ndo maana halisi ya kuwa msanii, yani uweze kutengeneza, uwe ukiwa msanii ujaribu pia kutengeneza mkanganyiko, yani watu wawe na maswali mawili.
Mm.
Unaweza ukazungumzia mbuzi lakini mtu akajua ni mbuzi mnyama, kumbe wewe umezungumzia mbuzi kifaa cha kukunia nazi. Kwa hiyo lazima ujaribu kuwa msanifu vizuri ukiwa kama msanii. Kwa hiyo nilijaribu kutumia idea hiyo pia, kwa sababu Zuchu pia ni msanii ambaye namkubali sana na nampenda na napenda kazi zake na appreciate. Na ni msanii ambaye pia yeye ex wangu alikuwa anamsikiliza sana. Kama uliangalia kwenye video yangu pia kuna baadhi ya clip inapita ya Zuchu. Kwa hiyo ile niliona pia inaweza ikampa hisia fulani kwamba akiona ile video yangu na akiona hata ile clip ya Zuchu imepita pale, kuna hisia fulani zingeweza kumrejea, labda angeweza kunielewa.
Okay.
Yeah.
Kuna impact yoyote umeipata tofauti wewe kutumia jina la Zuchu ambaye wengi tumehisi ni Zuchu wa WCB? Kuna impact yoyote imetokea kwako, labda kutafutwa na baadhi ya watu wa karibu kutoka kwenye uongozi wake na nini? Haijakuletea impact yoyote negative?
Impact zipo ambazo zimehappen sana, kwa sababu hata hivyo watu wengi walifikiria hivyo ambavyo kama wewe hata uliweza kufikiria hapo before.
Mm. Yeah.
Nilipigiwa simu nyingi na watu tofauti tofauti wakizungumzia hilo swala hilo kwamba bana kweli yule Zuchu huyu tunamjua au unajua ile.
Mm.
Kwa hiyo design kama nikawa nawapangusa kwanza, maana sikutaka kwanza walifahamu. Ndio maana hata nikasema leo tuweze kulizungumzia hili na liweze kuwafikia pia watu wote kuanzia sasa kwamba bwana Zuchu ambaye nilikuwa namzungumzia sio Zuchu wa WCB, na hata uongozi wa WCB leo hii kama walifikia ile kazi imewafikia, labda wasije wakafikiria labda ni Zuchu ambaye wanaifanya naye kazi. Hapana, mimi namzungumzia Zuhura Chua.
Okay.
Yeah.
Umemiss kiasi gani Zuhura ambaye unamzungumzia mpaka kuweza kumweka kwenye ngoma kumwandika? Unakumbuka nini hasa kwake?
Ni mambo mengi sana tumewahi kuyafanya before. Yaani ni mambo mengi sana, na ilikuwa ni moja ya mtu ambaye alikuwa na mchango pia katika kazi zangu za music pia. Ni mtu ambaye Yani ni mambo mengi sana tulikuwa tumeplani. Kwa hiyo kila nikikaa nikifikiria the way ambapo nakuwa sometimes nakwama kwa sababu yake, naona ni bora nikajaribu kuchora nyimbo kama hiyo au barua, naweza nikasema ni kama barua ya wazi, asante, iweze kumfikia.
Barua ya wazi, yeah. Anaimba pia.
Yani musician pia anaimba, but hakuwahi kuachia kazi hata moja labda kwenye mitandao na nini, but ni msanii mzuri sana.
Okay. Sa mpango wote wa kumshawishi pia kupitia kazi au haujapata kuwasiliana naye au
Kwa barua hii ambayo niliandika ya wazi na siku 6 sasa, majibu sio mabaya. Nadhani kuna mwelekeo mzuri, nadhani na endapo tutakuwa tumeshakuwa sawa, nitaliweka hata wazi ili tena kwa mara nyingine bwana, maana hata Zuhura mwenyewe watu hawamjui, watu wanamfahamu Dragon, lakini Zuhura mwenyewe huyo ambaye tunamzungumzia watu walikuwa watu hawamfahamu. Mpaka sasa hamna anayemjua hata kwa sura au kwa, yani watu wengi wanatamani kumuona huyo Zuchu ni yupi wanayezungumziwa. Kwa hiyo tukishakuwa sawa, hata Zuhura mwenyewe mtaweza kumuona ni yupi ambaye nilikuwa namzungumzia.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini ujumbe utakuwa umemfikia kwa namna ambavyo wewe pia ulitaka ufike.
Yeah, nadhani umefika kwa sababu sio mbaya sana. Naona majibu yanaanza kuwa mazuri.
Okay, sawa. Mi nimeelewa kuhusiana na ambacho umeniambia hapa, Zuhura wako kuwa naye kwenye mahusiano mpaka mkaachana.
Yeah. Yeah.
Vipi sasa kwa upande wa pili, unajua kuna baadhi ya watu bado wanahisi kwamba huenda hii ikawa ni kiki ya kumtumia Zuchu ili nyimbo yako iweze kwenda.
Ni kweli kama wanavyosema, unajua kila mtu anaweza akajua ni njia ambayo naweza nikawa naitumia like kiki na nini kuboost mambo yangu yaende na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba Zuchu ni msanii ambaye namkubali na nampenda, na nadhani hata yeye mwenyewe akisikia labda hiyo kazi, sidhani kama nitakuwa nimeizungumzia kwa mabaya au nimemzungumzia kwa yani kwa kumcrush na nini. Mimi nimemzungumzia Zuchu mwingine, lakini watu kama wataichukulia hivyo, sidhani kama itakuwa ni sahihi zaidi, kwa sababu siamini katika kiki, naamini katika mziki mzuri. Kwa hiyo mtu akifikiria katika kiki, ajaribu kutembelea sasa kusikiza ile kazi imekaa kiki kiki kiki, nope, atakutana na mziki mzuri na ataenjoy, ata celebrate good music kutoka kwa Dragon.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tusiiweke kwenye mfumo wa kiki kabisa.
Haijakaa kikiki, hiyo ni kazi kabisa kama kazi zingine.
Okay, asije akaimbwa tena maua baadaye hapo tukaambiwa pia imetokana na akaunganisha hapo. Inapatikana vipi? Na wewe pia unapatikanaje kwenye platform tofauti tofauti?
Kazi yangu ipo YouTube, unaweza kaenda kusubscribe pale Dragon wa leo, IG official dragon underscore tz, kote kazi zangu zipo na platform zingine tofauti tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya tetesi nimekutana nazo pia kuhusiana na wewe na Marioo kuwa na nyimbo ambazo zinafanana.
Yeah, sure.
Ilikuwaje pia ile? Na wimbo wako ulikuwa tayari umeshatoka una kama miaka miwili hivi.
Yeah, 2 years.
Asante yako ilikuwa inakaa miaka miwili.
Asante. Yeah, sure.
Imekuwaje?
Ili nilipokea kwa masikitiko kidogo, kwa sababu sisi kama wasanii, na inawezekana labda katika kupita pita alikutana nayo labda ile kazi, huenda labda ikamvutia baadhi ya vionjo, ikamvutia baadhi ya vitu. Huenda tungetafutana tu, kwa sababu tuna sehemu ambazo unaweza ukampata mwenzako hata kwenye IG yako na DM, bana bwana, kuna kitu nimekipenda kwenye nyimbo yako, hata kama ulifanya kitambo. Maana zile nyimbo, ndio maana narudia kwenye point kwamba siwezi kufuta nyimbo hata kama nimefanya kitambo. Ukiangalia ile nyimbo ina miaka 2, laiti ningekuwa nimeifuta labda leo hii lisingekuwa linazungumzika hilo jambo.
Yeah, sure. Yeah, sure.
So angenitafuta labda hata kwenye IG yangu, angeni DM pale, bwana, mambo vipi nini, tungelizungumza, mwisho wa siku mambo angeenda fresh. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri ile nyimbo unaona kabisa kuanzia tempo ni, yani chord ni zile zile, ukiangalia chorus inadondoka mle mle.
Okay.
Kwa hiyo
So tangu pale wewe na Marioo hamko sawa?
hatujawahi kulizungumza bado mpaka sasa mimi na yeye, ila tu uongozi wangu nadhani ulijaribu kuwasiliana na uongozi wake, ila majibu hayakuwa mazuri bado.
Okay.